Kitabu cha Zaburi sura yake 37 mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao batili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Tumekuwa na wiki nzima tuko nyumbani mwa Bwana, tunakula na kunywa. Bwana asifiwe sana. Mtunga Zaburi anaposema kwamba tusikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, Bwana asifiwe sana. Ni kama majani mabichi hunyauka. Bwana asifiwe. We mteule umeumbwa kuyatenda mema. Bwana asifiwe. Unapotenda mema mahali mahali Mungu anatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mtumishi wa Mungu alijifundisha hapa juzi jinsi ya kukabili hatima yako. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu wa maombi. Akatuambia muda mzuri uliotulia ni upi, tuombe ili mbingu zitufungukie. Akasema sisi si watu wa kushindwa, tumeumbwa tushinde. Bwana asifiwe. Lakini pia nakumbuka mtumishi wa Mungu Tim Mwangi akaongea kitu kimoja ambacho kimegusa sana maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Akasema wakati wanafunzi walipokuwa na Yesu wanavuka ng'ambo ya pili, upepo ukaja, upepo ukavuma. Wanafunzi wakaenda wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunapoangamia. Bwana asifiwe. Yesu ukimwona ni mwalimu, atakuwa mwalimu kwako. Lakini ukimwona ni jemedari wa vita, niko ambaye niko, asiyebadilika, atakuwa kwako hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Tusimlinganishe Mungu na shida zetu, matatizo yetu. Mungu bado ni mkuu sana, yuko juu ya vitu vyote. Bwana asifiwe. Upepo wa maisha unapovuma, usiangalie ndugu, usiangalie jamaa wala marafiki. Mtumaini Bwana, muangalie Bwana, kiri jina lake, kiri uweza wake, kiri nguvu zake, nawe utavuka salama.
Yes. Yes. Yes.
Mwezi huu tumepokea vitu vikubwa sana mioyoni mwetu. Tumerejeshewa afya, tumerejeshewa maombi, tumerejeshewa maisha ya rohoni, maisha ya mwilini. Tumejazwa, tumejazwa, tumejazwa.
Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, neno lolote lile baya, ovu, lisiondoe ulichopokea wiki hii katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yesu. Wow. Iyo. Amina.
Katika jina la Yesu.
Amina mama.
Kila mipango mibaya ya shetani, mahubiri mabaya adui, yakashindwe, yakaangamie, yakapotee kwa jina la Yesu.
Yote. Hey. Wow. Kwa jina la Yesu. Yesu Kristo.
Bali ulichokipokea wiki hii ukilinde, ukitunze, ukihifadhi, neema yako izidi, ikaongezeke viwango kwa viwango, hatua kwa hatua, ukawe mtu mtimilifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini mtumishi wa Mungu akasema tai ni ndege wa ajabu sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa wale ambao hamkuwepo, inabidi tuwadokole dokole hivyo hivyo. Neema nyingine mwakani mtayapata haya. Mwakani
Ndio.
mtayapata haya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akasema tai, nilipenda huo mfano sana mimi. Macho yake yanaona mbali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndege wa kuona vitu vya hapa, anaona vitu vya mbali sana.
Ndio.
Na tai hutembea na tai mwenzake.
Yes.
Kunguru je? Kundi zima. Lakini tai yuko peke yake, analinda maisha yake.
Ndio.
Mtu wa Mungu, ulichokipokea wiki hii, Bwana akitunze, Bwana akihifadhi, Bwana akutunze kwa jina la Yesu.
Yes, amina. Amina mama. Amina mama.
Kama uko kwenye makundi mabaya, toka huko kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Lakini akasema kuku walikuwa pamoja na tai, Wanakula vya chini, tin, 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 tin. Kuku ana mabawa, tai ana mabawa, lakini kuku si tai, ila ni ndege.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Wakati wanaendelea kuduna pale chini, anasema tai mwingine akaruka juu. Yule aliyezoea kukaa na kuku akajaribu kuruka akashindwa. Kwa nini? Amezoea mazingira ya kikukukuku. Lakini tai aliporudi tena kujaribu kunyanyuka hivi, akamchukua tai mwenzake akaruka naye, tai akaruka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mfano huu ukanifananisha kama ni wewe na Yesu Kristo. Yesu alikuona mahali pabaya sana, mahali pachafu pasipofaa. Jicho lake likakuangazia, akakuona katikati ya Wasukuma, katikati ya Wagogo, katikati ya Wapare, akakuchomoa huko. Sema, nimekuita kwa jina lako uwe wangu.
Yes.
Jeni uwe wangu, Maria uwe wangu, George uwe wangu, John uwe wangu.
Ndio. Yesu. Ndio.
Akakutoa katikati ya mizimu,
Hey. Yes.
katikati ya waabudu sanamu, akakutoa huko, akakupanda mlima wa moto.
Yes.
Rabakasakatemika rabakasokotaba, akakupanda mahali hapa ili uzae matunda, ili uzae matunda, ili uzae matunda.
Yesu. Amina. Amina mama. Yes, glory.
Haujaokolewa kuja kukaa hapa tu.
Ndio.
Kuna kazi maalum ya Bwana ndani yako, na vipawa wiki hii vimeinuliwa.
Yes.
Bwana amefufua vipawa wiki hii.
Amina. Ndio.
Jitathmini we uko wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Ndugu yangu pale mwanajeshi, Bwana asifiwe. Lakini jeshi lina vikosi vikosi.
Amen.
Kuna vikosi vya angani, kuna nchi kavu, kuna majini. Kila kikosi hujua wajibu wake. We mteule umeitwa kufanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Wiki hii ni wiki ya urejesho. Tumerejeshewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe ulichorejeshewa, mtu wa Mungu, hicho hicho kifagilie. Kama ni kuomba, omba. Kama bishop hakuoni, yeye si Mungu, we omba.
Yes. Ndio.
Yuko Mungu aonaye sirini.
Aliye hai.
Kama wazee hawakuoni, we omba.
Yupo.
Haukuja kuonekana na watu, umekuja kuonekana na mbingu za Bwana.
Yes. Amina ba.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Kama ni kuimba, we imba.
Ndio.
Kama ni kutoa, toa.
Yes.
Hata waseme ana kimbelembele, sema sawa, na kimbelembele kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kama ni kucheza, cheza. Kuna watu walimchezea shetani huko mpaka asubuhi kuna kucha, hakupata kitu. Je, si bora ukimchezea Bwana? Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Naongea na tai hapa, naongea na tai hapa, naongea na tai hapa.
Ndio. Yes.
Nisikie makofi ya tai ya juu. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Mimi nimekataa kwa jina la Yesu kutembea maisha ya chini.
Jina la Yesu.
Nimekataa katika roho, nimekataa katika nafsi, nimekataa katika mwili, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Iyo. Jina la Yesu. Iyo.
Bwana kama ameweka viwango vikubwa, lazima uwe mtu wa juu.
Yes. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wokovu si kukunja mikono. Wokovu si hatua ndogo ndogo, hii sio hiyo. Wokovu ni roho ya Bwana ikiingia ndani yako inafanya mageuzi, inafanya mapinduzi.
Yesu. Hey. Yesu. Mageuzi.
Unamuasi shetani alafu unamkubali Yesu.
Iyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ukimkubali Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukatembea katika njia zake, Mungu atakuinua zaidi na zaidi. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes.